Mzozo wa uongozi katika chama cha Ford Kenya ulikithiri hii leo baada ya kundi la waumini kuvamia kwa mawe makao makuu ya chama hicho yaliyoko kwenye barabara ya Ole Dume hapa Nairobi. Wakati wa kisa hicho mwendo wa saa 4 asubuhi, waumini hao walisababisha uharibifu kabla ya kutawanywa na polisi. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi wanazozania uongozi wa chama hicho. Tupate maelezo kamili na mwanahabari wetu Edward Kabasa.
Kundi hilo linasemekana kuwasili mahala hapo mwendo wa saa 4 asubuhi na kuanza kurusha mawe ndani ya afisi za chama hicho cha Ford Kenya. Kisa hicho kinajiri huku kukiwa na mzozo wa uongozi katika chama hicho. Kundi moja linaloongozwa na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi linadai uongozi wa chama hicho baada ya kumng'atua Wetangula kama kiongozi wa chama. Mzozo katika chama hicho cha Ford Kenya na kile cha ANC imechochewa na malumbano ya ubabe wa kisiasa katika eneo la Magharibi, huku viongozi wa sehemu hiyo wakionekana kugawanyika kuhusu msimamo wa kisiasa wa sehemu hiyo.
Lengo letu sasa ni kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya.
Siasa ya mazungumzo na porojo na kukimbia mbio ya urais ile haiwezi kumalizika kama hawa ndugu zetu. Hiyo sisi hatutaki, hatuna haja na hiyo.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi leo amemkashifu gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akidai ameshindwa kutekeleza majukumu yake ya ugavana.
Sasa wewe uko na budget ya maendeleo, lakini wewe sasa unaenda kuweka mzigo mwingine kwa President Uhuru kusema tuletee maendeleo, na amekupatia tayari kupitia kwa parliament budget za pesa zako.
These governors are not fools to be here because they know they have their own government. But they are here so that we are able to push agenda for this region together.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa aliyekuwa huko Busia alipuzilia mbali azma ya Mudavadi kuwania urais, akisema kiongozi huyo wa ANC amepitwa na wakati katika siasa za jamii ya Waluhya.
We do not want to keep lamenting. And we cannot have people who have been in government lamenting, oh, barabara hakuna, oh, maji hakuna, sukari ndio hiyo, Nzoia imeanguka, Mumias imeanguka. The issue should be you telling the people of Western Kenya, what have you done for them so far?
Viongozi hao walihoji uwezo wa Mudavadi na Moses Wetangula kuongoza jamii hiyo.